Na mtazamaji wa NYTV, ni kushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu pendwa ya NYTV. Mimi ni Messi Malio. Na mtazamaji, kuelekea maadhimisho ya siku kubwa ya kwaya ya Victory ambao watakuwa wanaadhimisha miaka 50 toka kwaya hii imeanzishwa, na tukio hili litafanyika pale Kinondoni Revival Church siku ya Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2022. Kanisa hili ambalo liko chini ya mchungaji kiongozi Askofu na Dr. Rogathe Zakayo Swai ambaye pia ndiye mlezi wa kwaya hii. Na leo tuko naye tusikie kutoka kwake, atatuambia kuelekea tukio hili, atazungumzia kuhusiana na tukio hili kubwa sana. Tunavyojua miaka 50 sio michache, ni mambo mengi ambayo atakuwa kuwa yametokea, lakini pia akiwa kama mlezi kuna mambo mengi atakuwa amejifunza. Atatupa pia historia kule alikoanzia na kwaya hii, ameanza lini hii kuwa mlezi kwa hii kwaya kwa miaka mingapi, lakini pia na mengine mengi ambayo tutakwenda kusikia kutoka kwa baba yetu. Karibu baba, tutamani kusikia ukituambia, kwa sababu umekuwa mlezi wa hii kwaya, tutatamani kusikia umekuwa mlezi wa hii kwaya kwa miaka mingapi, tujue brief historia ya kwaya hii kwa ufupi, lakini pia tutatamani kusikia kwa sababu kwa miaka 50 kuna mambo mengi ambayo yatakuwa yametokea. Kutakuwa na changamoto ambazo pia zimetokea, mafanikio kuhusiana na hii kwaya. Lakini pia kwa sababu sio kwaya pekee ambayo ipo kwenye hili kanisa, ninaamini kuna kwaya zaidi ya moja, lakini umewezaje pia kuweza kuzihendo kwaya zote hizi pamoja? Lakini pia Victory ambayo imeanza miaka mingi bado imeendelea kubaki kwenye ule uhalisia wake, haijatoka kwenye ule uhalisia wake mpaka sasa hivi pamoja na utandawazi ambao umeingia. Lakini pia tutatamani kusikia kwaya ya Victory haswa imeleta mchango gani kwa kanisa la Kinondoni Revival Church na ina mchango gani kuweza kutambulisha kanisa la Kinondoni Revival. Karibu baba.
Aha, wewe ni Messi Malia. Malia na bwana Pasco Paparasi maarufu sana. Mahiri mno siku hizi. Nafurahia kazi zenu. Ndio. Mimi kwa kifupi niseme nimehamishiwa Kinondoni Revival Church, kanisa la Tanzania Assemblies of God, mwaka ule wa 81 Novemba. Kama nakumbuka vizuri sana ilikuwa tarehe 6. Ndio. Kwa hiyo tukitoa 81 hiyo toa 73 ndipo kanisa lilipoanzia. Unaweza kukuta ni miaka kama 10 kasoro. Sasa nimekaa Kinondoni miaka 40. Kwa hiyo niseme ni sio muda mrefu sana toka kwa hii imeanza mimi kuja Kinondoni. 72 ndipo mwanzo, ndipo lilipoanzishwa rasmi kanisa la Kinondoni na Missionary Ford, na kumbuka alikuweko mchungaji wa mwanzo mwanzo aliitwa Mzoa. Mzoa akaondoka akaja Ganeza, Ganeza akaondoka ndipo akaja mchungaji Muhina, Mark Muhina. Ile historia sijaiweka vizuri sana, ni kumbukumbu zangu tu kama mtu ambaye nalifahamu kanisa ile vizuri. Aha. Kwa hiyo ni miaka 40 nimekuwa na kwaya hii na nimeikuta ikiwa ndogo na vitendea kazi vikiwa ni kama havipo. Walikuwa wanatumia chekechea zile za kujaza jaza vifuniko vya soda na chupa, na sijui nani ilikuwa amplifier ilikuwa ni mic moja au mbili vile na Mwalubalile. Mtu wa mwanzo sana pale Luvanda na wengine wengine. Kanisa lilipozidi kuongezeka na kwaya pia nayo iliongezeka.
Labda ningalipenda kusema kitu ambacho sitaki nikisahau. Nimekuwa nikifundisha praise and worship. Ni nini maana ya praise and worship? Mara kwa mara vijana wanaosimama madhabahuni lazima nikae nao mwaka mara mbili kuwaambia na kusisitiza thamani na umuhimu ya kukaa mbele kuongoza kanisa kama kikundi cha praise and worship. Actually, labda mimi nikienda Singapore na Philippines ndiko nilikokuta watu wanakaa mbele wanaongoza, badala ya yule mtu mmoja anayeongoza kipindi kile cha kusifu na kuabudu. Wakati mwingine alikuwa anaongoza mchungaji mwenyewe miaka ya zamani. Baadaye akaja akatokea mtu kama mzee wa kanisa au shemasi akasaidia kuongoza uimbaji. Uimbaji ukimalizika ndipo taratibu zingine za ibada anapokea mchungaji kuendeleza. Nilipoona kile kikundi cha watu wanne watano wanakaa mbele wanaongoza sifa na kuabudu, nikakiintroduce Kinondoni. Sielewi ni nani mwingine alikichukua, lakini nakumbuka ilikuwa mara ya kwanza kwanza hapa nchini kuja na mfumo huo niliouona kule Manila ambako nilihudhuria conference kubwa ya kimataifa. Sasa hiki kikundi cha sifa cha kuongoza sifa na kuabudu na kwaya yoyote ile, huwa nawaweka watu wa aina moja, kwa sababu hawa wanaongoza kusanyiko kubwa kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu, kumtukuza Mungu, kumuinua Mungu. Nyimbo zinahusisha vitu hivyo vyote. Sasa na kwaya ni kikundi maalum, tofauti na mass, kwamba badala ya kusanyiko sasa kuna kikundi maalum kinakaa kinajifunza, na nyimbo zinakuwa za kipekee pekee pia, sio zile ambazo tunaimba wote pamoja, wanatuimbia. Huwa ninawaambia hawa kwaya na kikundi cha praise and worship, hawa ni wahubiri, hawa ni wahubiri, na kazi wanayofanya ni huduma kama ya kichungaji, kama ya uinjilisti, kama ya mwalimu anayesimama mbele kufundisha watu, kuwaelekeza akaapo Mungu, au kuweka watu katika mfumo na tabia na hali ambayo Mungu atapendezewa kule mbinguni aliko, aje ashuke pale kwenye lile kundi liliko. Sasa huwezi kupeleka watu akaapo Mungu, watu wamwabudu Mungu, wamsifu Mungu, wamtukuze Mungu, wamuinue Mungu, au huwezi kuweka mioyo na maisha ya watu na fikra za watu na hisia za watu katika mfumo ambao Mungu anapendezewa nao, anashuka, anahatamia kusanyiko, anahudumia, Roho Mtakatifu anashuka, wewe mwenyewe ukiwa ovyo ovyo, haifai. Kwa hiyo uimbaji wowote ule, ndio maana mimi sipendi sana neno usanii, kwa sababu usanii ni vitu vingi sana. Usanii na wale wa kutikisa viuno bila chupi, bila nguo, na wale wa kupiga manyanga ya kienyeji na kupiga lamri, na kuchora picha, picha zingine zinakaa kiajabu ajabu, zingine, huo ni usanii. Lakini uimbaji wa kwaya mimi ningaliuita tu huduma, huduma ya uimbaji kama ilivyo huduma ya mchungaji. Ni huduma ambayo waimbaji wanapaswa wawe makini sana mienendo yao na maisha yao. Uimbaji sio burudani, sio kitu tu cha burudani, sio mahali watu wanakuja kukusikiliza wewe waburudishe, au wewe mwenyewe unaimba kama kujiburudisha. No, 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 no. Ni kitu very serious, ni kitu cha kutilia maanani akili zako, moyo wako, fahamu zako, nia yako, makusudi yako na roho yako, vyote viwepo pale. Yaani kwa namna nyingine uwe na heshima, ujiheshimu, uheshimu pale mahali na umheshimu Mungu, kwa sababu Yeye ndiye unayemwimbia. Kwa hiyo ndivyo nilivyopokea kwaya hii na ndivyo ambavyo nimeilea kwaya hii. Baadaye tukawa, mimi kuanzia kule Arusha nilikuwa mwinjilisti pia, ni mchungaji mwinjilisti na mwalimu. Miaka ya nyuma hapo Kinondoni, wale wanaonikumbuka, kila Jumatano mimi nilikuwa nafundisha na ubao na kuandika au kuchora siku za mwisho na matukio. Napenda kufundisha. So kwa sababu ya kutoka au kwaya yenyewe na itaalikwa kutoka, ikaonekana kanisa linakuwa halina kwaya, pana nywea kidogo. Kile kitu watu ambacho wameshakipenda na wameshakizoea na kinawajenga kinawatia moyo kikawa hakipo, siku hiyo kidogo ibada inakuwa kama ina upungufu fulani na pwaya. Kwa hiyo nikaona umuhimu wa kuanzisha kwaya ya pili mwaka wa 92 nadhani. Nikaanzisha kwaya Revival, tukaita Kinondoni Revival Choir. Na Victory Singers haikuwa inaitwa Victory Singers, ilibadilika wakati nimekuja pia Kinondoni. Ilikuwa tu kwaya ya kanisa.
Ilikuwa haina jina.
Baadaye tukaipatia jina na wanakwaya wenzangu na kina Mwalubalile, tukapata jina hilo la Victory Singers. Hii Kinondoni Revival Choir nikianzisha, tulianzisha na watoto wadogo. Hatukuikata kwaya, tulitafuta watu wapya ambao tungalianza nao kuwafundisha jinsi ya kuimba, umuhimu wa kuimba, faida za kuimba na baraka za kuimba. Kidogo kwaya kubwa hii ilinisumbua. Walisema, mzee, huwezi kuanzisha kwaya pili, haiwezekani kabisa. Kina rafiki zangu Mwalubalile wanasema, mzee, kuanzisha kwaya pili inahitaji kusomea, mwalimu aende asome manoti. Nikamwambia rafiki yangu Mwalubalile, wewe mwenyewe hujasomea. Mzee wangu Mwakiteka tumekuwa naye Moshi kule, tumefungua mpaka makanisa. Tumetoka kwa Mwakiteka. Kwa hiyo jambo la manoti na nini si kweli. Si kweli kwamba kila kwaya inayovuma au kwaya tunayoisikia kuna mwalimu kaenda chuo kasomea note na nini na nini akaja kufundisha kwaya. Mungu pia anafanya. So nikaanzisha kwaya ya pili katika hali hiyo ya kutokuonekana kwamba nafanya jambo lenye maana. Na
Na pengine haikuleta, yani haikugawa wanakuwa kutoka kule wakaenda
hapana, hapana, hapana. Wale wanakwaya karibu wote, Makenzi ndio tulimchukua. Kwa hiyo tulichukua watu wapya, Makenzi nikamwomba atusaidie kwa sababu nimekuwa naye toka Arusha, namfahamu, anapenda uimbaji na wasukuma kidogo kipawa hiki uimbaji, kama watu wa Mbeya, watu wa Dodoma, hao ni watu wana uwezo kidogo kuliko sisi wengine wa upeo wa uimbaji. Na walio kuwa waimbaji wa revival hii unayoiona leo, karibu wote nafikiri isipokuwa Makenzi na mke wake, ni ufahamu wangu, sitakuwa nakumbuka kila kitu, hakuna aliyekuwa ameoa.
Aisee, walikuwa vijana.
Wengine walikuwa wako shule wa darasa la 7, la 5, mpaka nikawaita wanasesere na wakakubali. Wakakubali, walikuwa watoto wadogo wadogo wadogo.
Maana walikuwa watoto.
Nikaita kwaya wanasesere na wakafurahia tu hilo jina. Tunaitwa wanasesere, wanaitika, wanacheka, wanaimba.
Eh.
Kwa hiyo tumekwenda na kwaya hizi mbili kutoka pale. Huwezi kuamini kile kitu kilichokuwa kinasemekana haiwezekani. Revival wako vizuri bwana. Wako vizuri sana. Wako vizuri hasa. Na Mungu anawatumia kama ilivyo kwa kwaya mama ya Victory Singers. Hivi majuzi juzi tumekuwa na kwaya ya vijana. Imeanza kihamuhamu ya vijana tu, kama walivyo vijana wanataka nao wafanye kitu chao, kama vijana wafanye kitu chao, kama vijana wanataka kufanya kitu cha kuonekana. Mimi ni mlezi, nikasema haya, twendeni, twendeni, twendeni. Tayari kwaya ya vijana imetokea kule ilikokuwa kwenye kama vijana vijana tu. Sasa hivi wakisimama zamu yao, kanisa linasisimka. Kama ibada mbili tatu za nyuma hizi, ala, wale vijana bwana.
Sasa hivi tunaita nini bwana ile? Sayuni, Sayuni Kinondoni Kwaya. Sayuni Kinondoni Kwaya. Na wamelifurahia jina hilo. Ya, ni Sayuni. So sasa tuna Victory Singers, tuna Kinondoni Revival Choir, tuna Sayuni Kwaya ya Kinondoni. Ndio. Yeah.
Na pengine ni tamani kujua hilo ulizungumzia hilo baba. Victory Choir imekuwa ya muda mrefu.
Ndio.
Ina mchango gani katika kulitambulisha kanisa la Kinondoni?
Niseme nakumbuka nyimbo zilizovuma sana ni Mchaka Mchaka. Mchaka Mchaka ilivuma Dar es Salaam bwana. Lazima tukubali. Mchaka Mchaka kimbilie Yesu. Jangwani kule tukiimba kwenye mikutano ya Big November mpaka majani ilikuwa nashimka. Of course, kabisa kabisa. Alafu kukaja Geuza Macho. Geuza Macho nayo mimi naipenda. Mimi mwenyewe napenda wimbo Geuza Macho. Napenda sana Geuza Macho. Alafu kukaja Hati ya Mashtaka, mama yangu.
Hiyo ndo ukumbusho kabisa.
Ya. Nafikiri hata Ulaya nadhani unajua Hati ya Mashtaka.
Yeah.
Kwa hiyo kwa namna hiyo kuna sehemu yake imesaidia kufanya kanisa liendelee vizuri kama huduma nyingine yoyote na lijulikane. Nikisema kujulikana sipendi sana, sifurahi sana kusema tumejulikana, lakini kanisa liwepo. Kwa sababu mimi nisingalitaka kufanya kitu chochote cha ufalme wa mbinguni ili tujulikane.
Kabisa.
Yaani kama kuna kitu Rogate Zakayo hapendi ni hicho. Na kama kuna kitu chochote nimefanya mimi alafu kikanifanya kujulikana, namwomba Mungu anisamehe. Hakuna kitu nimefanya chochote kwa makusudi na kwa lengo nikikusudia nijulikane. Au nikafika huko katikati, katikati, katikati nikasema nijulikane. Nilihamia hapa mwaka wa 2007 mwezi wa 10. Niliwaita majirani zangu hapa na Christian workers wale wa Kinondoni na marafiki wengine ambao sio wa Kinondoni, nikaomba wanisaidie kuzindua au kufungua kuiweka hii nyumba wakfu kwa maombi kabla hatujahamia. Nilisema maneno sijasahau. Kasema kama majirani wapita njia wangaliweza kunipa tafsiri nzuri, wangaliweza kunitafsiri nzuri vizuri, ningaliweka kibao pale barabarani niandike nyumba hii mahali akaapo Mungu. Yaani isijulikane kwa jina la Rogate Zakayo.
Kwamba ni Rogate. Yeah.
Isiambiwe hii nyumba nzuri namna hii ni nyumba ya Rogate Zakayo. Kwa sababu mimi na ukoo wangu kwa wakati ule na mke wangu hapa tusingaliweza kujenga hii nyumba. Hii nyumba ninaionaga mpaka kesho ni muujiza utokao kwa Mungu.
Amen.
Nikamwambia mke wangu na watoto, nikasema sitaki mtu awe anajivunia hii nyumba. Ili jengo si letu, kwa kweli ni mali ya Mungu. So kama ilivyo kwaya na kama zilivyo hizi kwaya, zimemtukuza Mungu, zimeliinua jina la Mungu, na Mungu wetu amejulikana mahali pengi. Hawa vijana wamesafiri Mombasa, wamesafiri kule kwa Machakos, wamekwenda Nairobi, wamekwenda sehemu nyingi nyingi za nchi ya Kenya na Tanzania, maeneo mengi mbalimbali. Huko kote ni kumuinua Bwana Yesu, sio kuinua Kinondoni Revival Church. Kwa hiyo mimi ndivyo nilivyo kwa kweli.
Amen.
Yeah.
Kuelekea hii siku sasa ya maadhimisho ya miaka 50, utuambie sasa kuhusiana na hilo tukio, wewe unalizungumzaje kama baba ambaye umelea na sasa unajua mtoto anapokuja kucelebrate miaka kama hiyo, bila shaka na wewe utakuwa na jambo ambalo la kuzungumzia ambalo litakuwa ni ile hamasa pia kwa wale ambao wanatamani kufika kwenye hilo tukio.
Niseme tu hii miaka 50 bado niseme kwamba Mungu amefanya.
Amen.
Ni Mungu amefanya. Nilitaka nisome haya maandiko katika Biblia. Yanasema, E Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa, maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. E Mungu, utukuzwe juu ya mbingu, na juu ya nchi yote uwe utukufu wako. Haya maneno yanazungumzia kuinuliwa Mungu kwa sababu ya alivyo, ukuu wake, nguvu zake, mamlaka yake, kazi zake, matendo yake, uaminifu wake kwetu, kwa ulimwengu wote. Mungu si mwanadamu, asemage uongo, ahadi zake ni kweli. Na Zaburi anasema Mungu amezitukuza, ameziinua ahadi zake kwetu sisi wanadamu, yale aliyotuahidi sisi kutufanyia, kututendea, ameyainua kuliko hata jina lake mwenyewe. Utaona Mungu alivyo mwaminifu na wa ajabu sana. Kwa hiyo kwa hii miaka 50 bado ninachokisema ni Mungu atukuzwe, Mungu asifiwe. Miaka hii 50 sio jambo dogo. Kuna kwaya zimeanza nyingi, zimeishia, zimetoweka, zimeondoka, hazipo kabisa. Kuna kwaya zimeanzishwa nyingi, zimefifia we na kufifia na kufifia na kufifia na hatimaye kufifiaga, kama kuna Kiswahili cha namna hiyo duniani. So ninapoangalia hivi kweli ni miaka 50, 72, 2022, ni kweli unakuta ni ukweli mtupu. Basi tunasema nani mwingine atukuzwe isipokuwa Mungu mwenyewe. Nimekutana na vitu vingi. Kuna wakati kwaya hii ikiongozwa na vijana fulani, sasa nikiwataja kwenye hili tukio kwa majina kwa kweli sio vizuri, lakini walinipa wakati mgumu. Walinipa wakati mgumu sana, wakataka kukata kwaya na waliikata. Waliikata kwa sababu walikuwa mmoja ndiye mwalimu, mwingine ni mpiga keyboard mahiri sana. Haya nimeona toka nikiwa Arusha pia. Arusha pia ilinitokea jambo la namna hii. Vijana wale mahiri sana wapiga vyombo, shida yao ni hiyo kwamba wanapenda wajisikie, wanapenda waonekane, badala ya Mungu aonekane, Mungu atukuzwe, Mungu ainuliwe, wanataka wao wainuliwe na kutukuzwa, basi watukuzwe. So wanakuwa hawaambiliki. Napotaka kuelekeza hawataki kuelekezwa. Kule Arusha wakakata kwaya, wakasema sisi ni kikosi cha Injili. Nikasema sasa iliyobaki ni kikosi cha nini? Kwani sisi tunafanya mahesabu hapa au ni kikosi cha maarifa au cha English au cha historia? Ni kikosi cha Injili. Sasa mnajikata, mchungaji hana habari. Alafu wakawa wanafanya mazoezi pembeni pembeni usiku tena. Tena ni vijana wakati huo hawajaoa hata mmoja, wasichana kwa wavulana. Nikasema matokeo yake itakuwa nini sasa? Msifanye hivyo, rudini. Rudini na wenzenu, hicho kitu mlichokifanya tena peke yenu bila taarifa, bila ushauri, sio vizuri. Hawakunisikia. Hawakunisikia. Wakasema hapana. Mmoja akaniambia, kwanza mzee unanidhania mimi kuwa mshirika wa hapa pale Arusha? Nikamwambia, hey, nimekukuta hapa na huko kwenye kwaya wakati wote, sasa ningalikudhania usio mshirika alafu iweje? Akaniambia hapana, mimi ni wa kanisa la Pentecost. Mimi ni Pentecost. Nikamwambia sasa bwana, hata kama ungalikuwa Mpentecoste au ungalikuwa elimu au ungalikuwa sijui kanisa gani, lakini ukadai unakwenda mbinguni pamoja na sisi wa Assemblies of God, ningalikuambia tabia hiyo sio nzuri, haikufikishi, na moyo huo sio moyo wa kijana kama wewe na mtu wa Mungu kama wewe. Una tatizo. Wakakataa kweli, wakaondoka, wakafikiri kwamba wakiondoka wao kwaya itakufa. Lakini mtu ambaye alikuwa hakuwahi kushika mpini wa gitaa, within one month, kwa mwezi mmoja alipiga solo ile ajabu ya kushangaza kila mtu.
Mungu akamuinua Mungu.
Ndio, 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 ndio. Aliitwa Mwakawanga, somebody Mwakawanga, kwa anafanya RTC. Kwa hiyo karudia uzuri wake, na wale walivyokwenda vile wakaishia kabisa, wengine wakarudi kutubu baadaye, baada ya miaka miwili mitatu. Sasa na hapa Kinondoni nikaja kukuta jambo hilo hilo. Wakajikata vijana, wakasema sisi tunajikata kama Kikosi cha Injili. Nataka tutoke, hao wengine wanabaki, na wanatoka wale watu mahiri mahiri tu. Na kwa upande mwingine lazima tuseme ni kazi ya adui shetani. Shetani akitaka kuvuruga anatafuta vile vyombo vizuri. Akitumia magoigoi, hakuna shida, hakuna shida. Anatumia vile vyombo vizuri, viwembe vizuri. Na ningali asa hawa vijana ambao wanaendelea, nafikiri watauona meseji yangu hii, hawa ambao wanaendelea na hii kwaya, hata na wale wa Kinondoni Revival na Sayuni kwaya na kwaya mahali pengine popote ambao watakutana na huu ujumbe. Ukweli ukishapakwa mafuta na Mungu, jihadhari sana, jihadhari, jihadhari unavyotumia kile kipawa na karama Mungu anayokupa. Itunze kama mtu anayetunza chupa ya chai au glass ambayo ukishika ovyo ovyo au yai likianguka likipasuka huwezi kulikusanya tena. Usiingie kwenye huduma alafu ukafanikiwa sana, alafu ukaona Mungu anakutumia, alafu ukainua mabega. Ni hatari sana, ni hatari kabisa. Wale vijana hawakuishia vizuri sana, hawakuishia vizuri sana. Walikuja kujigawa tena wenyewe huko walikokwenda, wakagawanyika gawanyika. Wako ambao wamerudi kanisani kuomba radhi, wako waliorudi kuomba radhi, na moja ni marehemu lakini alishatengeneza na kanisa vizuri. Limshukuru Mungu, limshukuru Mungu kwa wale waliorudi wakaomba radhi na wakaendelea na mambo zao. So ninachokisema kwamba hatujaendelea kilaini. Tumekutana na mitikisiko pia na mishikoshiko pia, lakini huko kote katika miaka 50 tumeuona mkono wa Bwana, tumeona nguvu za Bwana, tumeuona uongozi wa Mungu. Roho Mtakatifu amekuwepo, na Victory Singers ya Kinondoni ipo sasa kama ilivyokuwepo miaka 50 iliyopita. Ndio.
Amina baba. Na mtazamaji, tumesikia kutoka kwa baba, lakini pia hapa tuko na mama. Yeye pia na yeye ni mlezi, na yeye pia atakuwa na mengi kama sio machache, kwa sababu baba amezungumza. Bila shaka tusikie neno kutoka kwa mama. Unatuambiaje kuhusiana na hii siku ya muhimu sana na ya pekee na ya kihistoria kwa kweli, kwa sababu miaka 50 ni nusu karne. Kuna mambo mengi ambayo katikati ambayo yametokea kama ambavyo baba amesema, lakini pia tunatamani kusikia kutoka kwako mama. Pia umejifunza nini kutoka kwaya ya Victory unavyoiona sasa hivi anaadhimisha miaka 50, katika hayo yote ambayo umepitia changamoto na mazuri ambayo mmeyapata? Karibu sana mama.